Itakuwa sawa.
Naomi.
Hii ni fimbo ya Musa, na yoyote ambaye amejiunga na fimbo ya Musa, msaada huo unapatikana. Tukihesabu 1 mpaka 7, siku ya 7 Mungu akastarehe, akaangalia kazi alizofanya, akafurahia.
Walikuwa wamenifanyia hata nao wakuwe hivyo. Chochote chenye walinifanyia kiwarudie.
Back to the sender.
Back to the sender, venye walifanyia hata na wazazi wangu iwafanyikie tu hivyo.
Fimbo ya Musa inakuamuru kuanzia saa hii, yale ambayo yanaenda kutendeka ni mambo mazito. Naomi atashangaa, ulimwengu utashangaa, lakini pia itakuwa funzo kwa wengine.
Brighton the PL Street ni chafu. Ni chafu.
Ebana Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton the PL, and guys, thank you once again kwa ile supporter mwanazidi kupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, isingekuwa ni yeye pale bana, hatungekuwa tumefika mahali for that reason tunasema msubscribe tufike 200,000 subscribers, alafu nakuwa fresh tena zaidi. Mkiangalia hapa tuko kwenye shughuli, inaonekana maeneo ni ya Kamulu Kamulu hivi. Unajua kwamba kazi inaenda kutendeka. Niko na one and only Dr. Ondigo. Tunahakikisha kwamba kazi ambayo imekuja kufanyika hapa siku ya leo ni kazi murua tena maridadi zaidi. Daktari, hujambo?
Jambo.
Salama? Thanks for coming.
Salama sana. Asante.
Daktari amekuja kwa pikipiki sababu nilimuita kiemergency, hakuwa anatarajia kwamba labda leo nitamuita. So niko na Malikia hapa, anaitwa Malikia Naomi, lakini nasikia wengi kwa ile familia nyingine wanamuita Kiwete. Director, njoo. Njoo tumsalimie. Uko salama mami?
Asante, shukuru.
Naendeleaje?
Poa kabisa.
Mungu ni mwema siku zote.
Kabisa.
God is good all the time.
Zote, God is good all the time.
Dr. Ondigo is here. Ulikuwa unamhitaji sana.
Hey. Hey, habari doctor. Nimeshukuru sana kukuona.
Asante mami.
Asante sana kwa kukuja.
Habari yako?
Karibu. Yes.
Daktari, it's so unfortunate kwamba siku ya leo dadangu hapa Naomi hajaweza kukuja na mtu yeyote kwenye familia yao, ila sasa mimi amenichukulia kama familia yake. Anaweza kueleza kabla sijamtoa hapa ndani, sijui nitaweza kumleta.
Yeye ndiye anatumia hii.
Hii ndi yake na hakuwa amezaliwa hivi daktari.
Hii ndio natumia sasa.
Ya, ni jambo ambalo
Look out,
aha, nimeshinda kuitumia.
Nataka.
Acha nitajaribu kumsapoti.
Yes.
Daktari, naomba unisaidie tumsapoti kabisa, sababu miguu yake haina nguvu.
Yes.
Director, wekelea kamera chini kwanza unisaidie. Sitaweza mimi peke yangu. Wekelea chini kabisa. Wekelea hapo somewhere. Eka hapa hapa. Harakisha kidogo. Unisaidie. Ni mzito. Naomi, umekula vizuri. Nakuombea miguu ya haraka jamani.
Nimekula kula, nimekula kula. Aki, daktari venye amekuja najua mambo itakuwa mzuri.
Uko na imani kabisa.
Kabisa, niko na imani na daktari.
Nice.
Nimeona akifanya mambo mingi na najua lazima mambo mazuri itakuwa.
Amen.
Lazima nitatembea tena.
Yes. Director, shika hapo.
Look out, reversing.
Acha tuizime.
Thanks for using.
Haya. Aya, aya. Pole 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 pole. Ni mzito. Aya. Hapo uko sawa?
Niko sawa.
Kabisa? Aya, sawa. We.
Asante.
We.
Nimekula kula.
Umekula mpaka umehema. Yaani jambo la kushtua ni kwamba sekunde 2 isha sweat. Daktari, unaweza kuja hapa kidogo mama?
Mlete hapa hivi. Ya.
Welcome using smart wheelchair.
Daktari, kama kuna mtu nataka usaidie kwa hii dunia
Look out, reversing.
Ndio.
Look out, reversing.
ni huyu. Sababu nikusaidie kidogo mami.
Look out, reversing. Look out, reversing.
Nisigonge gari. Acha nizime.
Thanks for using.
Okay.
Asante.
Okay. Sasa inaweza?
Yes, inaweza.
Welcome using smart wheelchair.
Oye. Haki Naomi, kama kuna mtu natakia mazuri.
Look out, reversing. Thanks for using.
Like nikiona umetembea mami.
Nitasikia vizuri. Hata mimi nitafurahia sana, lakini najua hivi daktari amekuja. Lazima mambo itakuwa vizuri kabisa.
Daktari, meet my best friend here.
Yes.
Anaitwa Naomi.
Naomi.
Naomi amekuwa akikutazama, in fact anakujua.
Yes.
Yani she has been our number one fan.
Nimekuwa nikiangalia. Yes.
Naomi, jieleze.
Nimekuwa nikiangalia shows za Brighton na nikakuwa nikikuona hapo ukisaidia watu, ukisaidia watu. Sasa venye nilisema nakuja, ndio nikaita Brighton nikamwambia lazima akuje, alafu akuje na wewe akulete. Ndio at least hii hali yangu unisaidie na pia unisaidie kurecover mali yangu yenye nimefanyiwa. Kuna venye nimefanyiwa vibaya. Nimenyang'anywa mali yangu na nilikuwa najua, niliona ukifanya mambo mengi na ukirudishia watu vitu zao. So nilikuwa naomba kabisa hii siku ifike ukuje.
Kabisa.
Na Mungu amekuwezesha umefika. Nashukuru sana.
Vizuri sana. Sasa mwanzo nianze tu kusema kuwa hizi sifa ambazo unazonipatia sio zangu. Hizi sifa ni za Mwenyezi Mungu na fimbo ya Musa.
Yes.
Amen.
Amen.
Shalom. Hizi nguvu ambazo labda wengi wanafikiria kuwa maana siwe si mtu wa kwanza kunipatia hiyo kofia. Hapana. Watu wengi wamejaribu kunipigia simu wakinieleza nimewasaidia, lakini sio mimi. Maana nikichukua ule utukufu Mungu atasikia vibaya. Anayefanya hii kazi ni Mwenyezi Mungu. Na siku zote anayeamini amwaminie apotei.
Amen. Amen.
Kwa sababu kuanzia saa hii na hata kuendelea, fimbo ya Musa ikienda kufanya kazi, maadui wataanza kuhangaika.
Amen.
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 Kila kitu kilichochukuliwa maadui watarudisha.
Amen.
Amen. Naamini lazima watarudisha.
Daktari, labda tena usije ukashangaa kwamba labda Naomi hana ndugu zake. Ukiangalia wewe najua unaona mambo mengi. Anaweza kuelezea.
Hata kabla
Ni sababu pia mimi nimeshangaa wakati alipokuwa ananipa story.
kuna kitu nimeona hapa hivyo, jue umeona nikimsunguka hivi, nilipomwekelea fimbo pale kwa kipaji cha uso, kuna mambo mawili nimeona.
Okay.
Kuna mtu naona ambaye ako hospitali na ni mwanamke. Huyu ni nani?
Mama yangu venye alisikia nimekuja huku na alikuwa anajua nakuja kufanya harusi na haikufanyika, pressure ilipanda. Ikapanda, saa hii ako hospitali. Baba naye pia akafanyika hivyo. Sasa saa hii wote wako hospitalini. Na sababu sijakuja na dada yangu ni vile sasa dada ndiye anawaangalia. Sasa nikasema mimi nikuje tu, nikaita Brighton na akanikujia huko mahali nakaa juu singeenda kukaa na wazazi, nilienda kutafuta nyumba BNB ndio nakaa for now. Sasa nikamuita akanikujia ndio tukuje tuonane na hao watu.
Imagine daktari, huyu mwanadada alienda UK 2015.
Ndio.
Akajua na mpenzi wake kupitia mitandao, hizi dating sites. Sijui kama ni gani ile, sababu hajanilipa ni advertise. Alikuwa amenieleza lakini siendi kuisema. Wakajuana na jamaa wake, jamaa ambaye walipendana, akampeleka pale. Mwanadada akampenda. Na huyu baada ya kumpenda, si eti alikuwa kilema.
Nilikuwa sawa kabisa.
Ni juzi tu last 5 months ndo alianguka akakuwa hivyo.
Venye tulianza tu kupanga safari ya kukuja hivyo, ikaisha nguvu tu hivyo.
Yaani miguu haina nguvu kabisa. Can you imagine sasa hivi daktari vile nilimwendea hapo kwa BNB, nilipata kuna msichana wa kazi. Yaani yeye ndo anamfanyia kila kitu. Can you imagine daktari, she's a woman. She's a lady.
Kila kitu.
Anakipitia, anakipitia hata akienda haja.
Kila kitu siwezi fanya anything mpaka nipelekwe hadi kwa choo.
Kuna mwanamke naona hapa hivi ambaye ni mhusika mkuu na huyu kijana. Huyu mwanamke ni nani?
Ni mwenye alikuja kumuoa. Wakati tulikuwa huko tulipanga harusi vizuri, mi nikapanga harusi, nilikuwa natumia dadangu pesa, akapangisha kila kitu, akapanga, akapanga, na tuko tu na kijana hapo na haniambii anything. So kufika kuanzia airport, hapo ndio nilianza kuona mambo. Dadake akaniongelesha vibaya, akasema hataki viwete kwao, sijui nini. Haya, saa kukuja kwa harusi, walikuja na mtu mwingine. Mimi naingia kufanya harusi, mwingine anakuja kusimama.
Kuna kitu nimeona Bwana Brighton, na hii iuendee kwa Wadada wengi pale nje.
Okay.
Ningependa mwanzo nizungumzie wadada wengi pale nje.
Director, uko vizuri sababu daktari anataka kuzungumza.
Si vibaya kuwa na boyfriend na si vibaya kuwa na girlfriend, lakini ni vizuri pia uangalie familia ambayo unayoingia. Hii itakushtua kidogo, lakini pia ni ujumbe kwa watu pale nje kutoka kwa Fimbo ya Musa. Ni ujumbe anayehudumia watu hapa nje ndani ya Kenya na nje ya Kenya na kokote mahali uliko.
Ndio director, najua kuna watu wengi wako na tatizo.
Eh?
Ni vizuri Dr. Ondigo awaambie vile ambavyo wanaweza mpata, alafu mambo inakuwa ni fresh kabisa.
Kokote mahali uliko, kama uko na shida ya kunyanyazwa kama hii ya huyu dada ambaye nimeona kuna watu wawili wakuu ambao wamehusika kumnyanyaza, usikufe ndani na ili hali kuna msaada kutoka kwa Fimbo ya Musa ukitumia Dr. Ondigo. Hii ni dhihirisho kuwa wengi wale pale ambao wanaoteseka ni kwa sababu hawajapata ufahamu, kwa sababu wengi wanakimbilia ndio vyombo vya madola kwenda kuwasaidia, lakini wacha nikwambie, sheria ndio itakuchukua muda kukusaidia. Ukisema kuwa unaenda kotini utasaidika, lakini itakuchukua muda. Lakini kwa Dr. Ondigo akitumia Fimbo ya Musa unasaidika, unapata haki yako, na yule pia aliyekunyanyasa anapata haki yake ya kunyanyaza. Kwa sababu binti kama wewe ulienda nje 2015 mwezi wa 8, sijui kama nimedanganya.
15. Ni hapo.
Uliyempeleka kuwa ndio bwanako hakukuwa na document. Ni uongo ama ni ukweli?
Ni ukweli.
Ukadanganya kuwa mmeoana na mlikuwa mjaoana, ili kusaidia mtu mwenye baadaye amemgeukia.
Yes.
Huyu ambaye uliyemsaidia ako na wahusika wawili wakubwa. Nikueleze ama niache? Wacha nieleze.
Nieleze.
Huyu ambaye uliyesaidia kuna kichwa ambayo inamsukuma, na kumsukuma huu kwake ni kwa sababu ya pesa. Unaona? Hii yote kumsukuma ni kwa sababu ya nini? Ya pesa.
Pesa.
Baada ya yeye kufaidika, akawa anakulamba kisogo. Kwa sababu vile ambavyo nimekuguza forehead, sijui kama waliona nikikuguza vile nimekukutana na wewe.
Umeninguza.
Huyu ambaye ndio ulikuwa unaita bwanako, of which sasa si bwanako.
Si bwanangu kabisa.
Huyu aliyekuja kumuoa ni mtu ambaye walikuwa wanajuana. Kwa hivyo wewe umeshiriki tu kama ile bypass ya kupata pesa. Lakini kwa sababu ya Dr. Ondigo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, siku ya saba akastarehe, akaangalia kazi aliyoifanya, akafurahi. Na kwa sababu ya uwasaba ambao tulioko nayo, nitakusaidia, lakini baadaye sitaki kuona ile, ujue nimesaidia watu wengi bado baadaye wanarudi wanasema kuwa oh, huyu sasa usimwache hivi, nataka nikikusaidia huyu ambaye hawa ambao wameshughulika kukufanyia haya yote. Bwana Brighton, this time round ikuwe kwa funzo kwa wengine, tutawarudisha kwa wheelchair.
Yes.
Hiyo lazima warudi kwa wheelchair.
Amen.
Na this time round sitaki mtu kuja kuniambia oh, tumhurumie, tufanye nini, maana nimesaidia watu wengi, baadaye kila saa nikiamka, oh, sasa huyu hatutamwacha hivi.
Wao wakalie.
Hapana.
Daktari, mimi niko na jambo, niko na swali.
Ndio.
Hivyo kwamba vile ambavyo unazungumza, nimesikia ukisema, ukitaja kwamba kuna watu ambao watarudi kwa wheelchair na kutakuwa na hakuna msamaha.
Ndio. Hakuna msamaha. Hakuna.
Je, inamaanisha kwamba huyu mrembo ni uchawi umemfanya akafikia mahala hapa ama namna gani?
Huu ni uchawi wa watu wawili.
Okay.
Uchawi wa watu wawili. Huyu mahali alikuwa anaelekea ni kifo.
Hai. God forbid. Wao ndio watakufa.
Shindwe.
Kwa sababu lengo la kutengeneza harusi, nasikia mlifanya harusi ambayo haikufanyika.
Ilifanyika daktari, walikataa huyu.
Huyo mwingine.
Aliyeolewa ni nani?
Yuko msichana mwingine.
Bas. Huyu lengo kuu la harusi ilikuwa hiyo siku ambao harusi inafanywa, huyu ni azimie kaburini.
Hai.
Oh my God.
Hiyo ndio lengo kuu.
Kai.
Eh? Ndio sababu ile kitu naona hapa, huyu msichana alitokea huyu akiwa ati sasa ndio pastor anajaribu kufanya ile, si ndio?
Oh my God. Hai.
Ndio huyu dada akatokea. Lengo kuu ilikuwa ni huyu atoke kabisa completely, ndio harusi iendelee. Huyu alikuwa anaenda. Na nikushangaze kitu kingine pia,
Hai.
Be strong now.
Hai.
And be very strong. Everything be okay. I assure you that.
Yaani walikuwa wamenipangia hivyo vyote na mamangu ndo huyo ako kwa kitanda saa hii na baba. Hai.
It's so absurd. Daktari. Nasikia mama ya huyu msichana wetu ako na ugonjwa. Sitaki nisema ni ugonjwa upi. Daktari, nimejua umesaidia watu wengi. Nimejua umesaidia wengi. Sitaki kumtaja. Mimi nataka kusema in short form sababu mambo yake yalikuwa very private and confidential. Ilikuwa hivi, sitaki kusema ni nani. Yuko ndugu yangu ni mwanaume, alikuwa amesafiri kutoka Marekani baada ya kuona video ambazo Dr. Ondigo anafanya na zile ambazo nafanya na kazi ya Dr. Ondigo. Mimi akanipigia simu akaniambia, Brighton, mambo vipi? Tukajuliana hali, akaniambia anakuja Kenya. Sababu gani? Kidogo alikuwa na imani kidogo kwamba anaweza saidika kwa Dr. Ondigo. Akaja, tukaenda mpaka airport, mimi na director wangu pale anaitwa Shingapwe ama Repi Paul, tukaenda tukamlaki, tukampeleka mpaka kwa daktari. Daktari Ondigo hapa alienda akamfanyia kazi. Alikuwa na ugonjwa wa kisukari. Sasa hivi I'm told mzee mwenyewe alinipigia simu akaniambia ako sawa. In fact,
Amen.
sio mimi, ni Mungu.
Dr. Ondigo sasa hivi muda usiokuwa ni mrefu. Muda sio mrefu, siku yani naweza semaje vile ambavyo alikuwa amemhaidi. Amempa sijui ni wiki moja, atamchukulia gari kama
Zawadi. Amen.
Yaani aliamua kujitolea. Elezea kidogo vile ulifanya kazi yako daktari, tafadhali.
Huyu mzee hao ni baadhi tu. Huyu ni mzee ambaye amekuwa akiugua huu ugonjwa kwa miaka karibu, alinieleza miaka 7. Na baada ya kuangalia hii shida, unajua hii ni mambo mengi ambao labda katika hii lifestyle pia zinachangia, lakini hii yake haikukuwa ya kawaida. Huyu ndugu aliponielezea kuwa kuna mtu ambaye anataka msaada wangu, nilifanya vile ambavyo alinieleza. Tukaenda kwake, na ile kitu ambao nilifanya ni imani ya Mwenyezi Mungu tukitumia hii fimbo ya Musa.
Amen.
Na hiyo sitaki nitaja kwa sababu nikitaja sasa si utakuwa haujasaidika, nitafute usaidike pia. Huyu mzee sasa hivi vile tunavyoongea ni mzee ambaye hamezi zile dawa, afanyiwi ile mambo ya insulin. Insulin ni ile mambo zile sindano Hafanyiwi. Ni mzee ambaye saa hii ako sawa kabisa.
I just feel like siku moja mzee, tafadhali siku moja uje peane ushuhuda. Hata kama ulisema ni private and confidential, ile siku ambayo utajihisi kwamba unataka kupeana ushuhuda, karibu sana kwa Brighton Thee PL.
Ni wengi ambao wameficha, lakini wakitoka waanze kuelezea utashangaa. Sasa mama, usilie. Kuna kitu kingine pia nilikuwa nataka kusema. Huyu mama saa hii ile kitu alifanyiwa, kuna shida mbili. Mama, huna mtoto.
Alisema tusipate mtoto.
Very true daktari. Wamekaa zaidi ya miaka 7 wakiwa kwenye mahusiano ya mapenzi.
Na akasema tusipate watoto kwanza.
Hebu tueleze. Ama kuna maajabu mengine?
Kwanza tutakuja kupata mtoto tukikuja huku tukioana rasmi sasa. Ndio alikuwa amesema.
Huyu mama ambaye ni mke mwenza naweza sema ndio chanzo cha wewe kukaa hivi. Lakini pia wewe mwenyewe kuna issue ambayo naona hapa hivi. Ulipoenda nje 2015 mwezi wa 8, kuna mtu ambaye mlikuwa na urafiki naye huko nje, mzungu. Na mwaka moja ukajaribu, Akakuacha kwa sababu hukuwa unapata mtoto.
Oh, kabla yule jamaa hajarudi, kabla
Ni kweli.
Kabla hajampeleka huyu jamaa, alikuwa na mzungu.
hawajapatana na yule jamaa. Daktari, unaona mbali.
Yes.
Huyu mzungu alikuacha kwa sababu haupati mtoto.
Okay.
Alikuwa anataka mtoto sana. Na nikamwambia, nikakunywa dawa, akaniletea dawa zingine hapo nikakunywa, lakini haikufanyika.
That's a story for another day. Hiyo ya mzungu na yeye is a story for another day. Nilikuwa nataka kumguzia aone kuwa ni kuna vitu mingi nimeona.
Naomba ni ukweli.
Muulize.
Eh.
Alikuwa na boyfriend mzungu.
Daktari, unaona mambo ya kitambo sana.
Wakakaa naye mwaka moja, baadaye wakaachana. Huyu ambaye mliyekutana, mlikutana na yeye online. Kitu ya kwanza alikuambia wazazi wake wako well off, si ndio? Kuwa yeye ile kitu angetaka tu ni muoane na maisha iendelee.
Kabisa, hivyo ndivyo alisema.
But kuna pesa zimekuwa zikitumwa, pesa umekuwa ukituma kila wakati kila wakati. Ndio hizi pesa ndio zimekuwa zikifanya kazi ambao saa hii wewe uko kwa wheelchair.
Yes. Kai.
Wah.
Unaona? Sasa kuna ile kitu pia unasikia unapalilia
Yaani pesa yangu ndio imeniweka kwa wheelchair.
unapalilia adui ili akuje kufanya nini? Akuje kukua. Yaani unafuga nyoka, baadaye ile nyoka inakuja na kugeukia. Kwa nataka nikueleze tu vizuri, Unafuga nyoka, nyoka baadaye inakuja inafanya nini? Inakugeukia. Eh? Na tumeona hizi vitu mara mingi, eh? Sasa pesa yako nimekuweka hivi. Huyu kijana hakupendi.
Oye.
Hakukuwa nakupenda, alipenda pesa yako, alipenda mfuko wako. So hiyo mambo ya kudanganyana ati mlikuwa mmependana ni nini, amekuwa akikutumia. Brighton, sijui utamwambia nyamaze kwa sababu it's okay.
Oh yeah. Mama. Tulia, tulia Naomi. Tulia mama. Sawa?
Mambo itakuwa sawa.
Inaumiza moyo.
Sasa uko kwa Dr. Ondigo.
Sorry, sorry mama. I understand. Sorry please.
Uko kwa Dr. Ondigo.
Nyamaza. Sawa? Usilie. Sawa? Daktari ako hapa
Sawa.
Nataka nimfungue macho aone zile vitu ambao
atakusaidia. Please.
Ai.
anakaribia kwenda kuviona. Uko tayari nikufungue macho uone vitu ambao ni za ajabu zenye unakaribia sasa kwenda kuona?
Eh.
Nataka nikuulize hivi. Huyu mtu ama hawa watu ambao wameuzika, tamka kwa mdomo wako, ungependa wafanyiwe nini?
Vile walikuwa wanataka
Guza hii fimbo ukitamka.
venye walikuwa wamenifanyia hata nao wakuwe hivyo. Chochote chenye walinifanyia kiwarudie.
Back to the sender.
Back to the sender, venye walifanyia hata na wazazi wangu iwafanyikie tu hivyo.
Fimbo ya Musa ninakuamuru kuanzia saa hii, yale ambayo yanaenda kutendeka ni mambo mazito. Naomi atashangaa, ulimwengu utashangaa, lakini pia itakuwa funzo kwa wengine. Tulia. Nataka kumwongelea mama kidogo. 208. Unakumbuka 208? 208 unakumbuka? 208 unakumbuka? Unakumbuka 208? Mama alilazwa hospitali kwa muda gani?
Alikaa kama miezi 3 hivi.
3 months.
Yes.
What?
Akiwa mgonjwa.
Ungependa nimtibu mama?
Kabisa apone na babangu. Wazazi wangu ni wagonjwa.
Ai, usilie, usilie, usilie. Hebu nieleze kuhusu dadako mdogo. Kuna dada naona hapa mdogo.
Huyo dadangu ndio amekuwa akinisaidia. Saa hizi sasa ndio amebaki na wazazi.
Alimaliza shule lini?
Alimaliza Alimaliza 2020.
Dadako ametupiwa spirit ya confusion.
Hajaipata kazi, akipata inaharibika.
Na anayeshughulika kufanya hiyo bado ni huyu huyu ambaye ni boyfriend ambaye ndio unaita bwana. Huyo ndiye ametumika. Yaani kwa ufupi, kila kitu ambao unaona ile shortcoming ambazo unaziona kwa familia zimetokana na kwa familia ya mzee. Hizo ndio vitu zimetokana hapo hivi. Nataka kuambia watu kuwa tusiamini hao watu pia sana.
Oi.
Nilisema kuwa kuna mahali huwa nasema, naambia watu kuwa ni vizuri unapoenda kutafuta mwanamke, jua background ya huyu mwanamke, jua background ya huyu mwanaume.
Daktari nisaidie.
Hiyo inaweza ikakusaidia, inaweza ikazuia vitu mingi, kwa sababu kama ungejua background ya huyu, mambo mengi ungeweza kuzuia. Lakini kwa sababu uliona umbo, ukadanganywa I love you, I love you too much, you are my tomato, ikakuwa you are my tomato, sahi wewe ndio huyu umekalia kwa wheelchair. Na mwanaume yeye anastarehe, anasherekea. Hiyo ndio kitu ambao inakula wanawake wengi sahi ama wasichana wengi sahi katika maisha ambao tunaoishi. Na pia wengi wamefuata ile shortcut, hawataki kumtumainia Mwenyezi Mungu. Ndio sababu unaona haya mambo yote yanatendeka. Si ndio? Sasa nataka tufanye jambo moja. Nataka tuende kipindi kingine ambao kitakuwa cha kuchanganya kidogo. Uko tayari? Tutembee kwa huyu muungwana. Uko tayari?
Niko tayari. Niko sawa.
Uko tayari tutembee?
Yeah.
Na uko tayari hakuna msamaha, tumeelewana?
Hakuna msamaha, hakuna msamaha.
Hakuna msamaha.
Wao hawajanisamehe. Hawajanisamehe.
Kabisa.
Anafanyia familia yangu aje sasa? Hai, daktari, hakuna kuwasamehe. Kila kitu yote walinifanyia iwarudie katika jina la Yesu.
Kuna simu ambayo ulikuwa unasikiza mzee akiongea nayo, ukajaribu kumuuliza ni nani, akaficha hii simu. Ni nani hiyo wakati alikuwa anaongea na yeye?
Ni kama
Hebu nieleze juu kidogo hapo hivi.
nilikuwa nasikia akiongea na simu video call na anajificha sana. Saa zingine anajificha, anapigia akiwa kwa bafu, saa zingine akiwa ananifungia ndani bedroom, anaenda huko nje, anaenda kuongea. Sasa hiyo siku nikakuwa niko jikoni nikipika, nikasikia akiongea. Sasa kwenda kuangalia, hapo ndio nilianguka miguu ikaisha nguvu. Kabla nimfikie hivi nikaanguka miguu ikaisha nguvu.
Kwa mlango hapa hivi. Akimaliza alikuwa hajamaliza kuongea na huyu mwanamke.
Hakuwa amemaliza. Sasa mimi nilikuwa naenda kuchukua simu. Ndio miguu zikaisha nguvu nikaanguka.
Ukaanguka kutoka hapo hivi.
Sasa kutoka hapo ndio mimi huyu kwa wheelchair.
Nani alienda kununua wheelchair? Ni yeye?
Ni yeye tu.
Yeye ndiye alienda kununua wheelchair. Unakumbuka hiyo siku wakati ulianguka, ulisikia akimalizia akisema ishakuwa? Ulisikia kitu kama hiyo?
Nikamuuliza nini, akanyamaza, akaniambia wewe nyamaza. Nyamaza kiwete wewe. Nikiwa hapo chini.
Kwa hivyo hii ni kitu ambayo ilikuwa ishapangwa. Kwa sababu hii simu alipomaliza aliongea ishakuwa. Na ile ishakuwa ni kumaanisha huyu alikuwa ashafanya nini? Washapanga wakamaliza na sasa ikawa vile.
Yes.
Na bado ukaendelea kusema kuwa harusi iko. Nani alikuwa anasukuma hii harusi sana?
Mimi nilikuwa nasukuma sana, ndio nilikuwa nataka tukuje tufanye, tukae pamoja vizuri sasa tukiwa bibi na bwana rasmi. Juu sasa
Na hii kuna nyumba naona ilikuwa inatengenezwa ambayo haijaisha, ni ya nani?
Ni yangu. Tulikuwa tunajenga tu na yeye, lakini pesa ni mimi nilikuwa natoa. Mimi ndio nilikuwa na
Na pesa mmeweka kwa akaunti moja, lakini hii akaunti naona huwezi access.
Alikuwa ameniambia ni joint, lakini kukuja kujua kumbe si joint, akasema ni yake.
Hiyo pesa huwezi access hata ufanya nini.
Yes.
Hiyo iko kwa akaunti yake. Na sio pesa kidogo.
Pesa mingi yangu yote.
Haya ndio mambo ambayo yanayofanyika pale nje. Wadada wanadanganywa, inakuwa vile vile huyu amedanganywa, saa hii hawezi tembea, amekalishwa kwa wheelchair, hawezi, hana ile pesa. Nyumba alikuwa anadanganywa inatengenezwa, hiyo nyumba si yake saa hii. Generally huyu mama hana chochote kuanzia saa hii.
What?
Hiyo ndio kitu ambao kilioko.
Hiyo miaka yote amekaa UK.
Hiyo miaka yote ambayo amekaa pale, huyu mama hana chochote. Kujifuna angejifuna aseme ako na pesa yake, ako na nini, lakini vile ambavyo tunavyoongea hivi, huyu mama hana chochote. Naomi saa hii, kufikia saa hii hauna chochote.
Sina anything.
Naomi, be strong mami. Utakuwa salama mami.
Hana chochote.
Naomi, be strong please.
Kwa sababu alidanganywa, pesa ilikuwa inaingia kwa hii channel, inatoka kwa huyu, inaingia kwa huyu kijana. Anadanganywa, nyumba inajengwa, nyumba haiko kwa jina ya huyu, iko kwa jina ya kijana. Na hii uongozi wote inatoka kwa mzee. Mzee ndiye anatengeneza hii mambo yote. Ndiye anatengeneza hii mambo yote.
Oh,
In fact, hata ile kitu naona hapa hivi, huyu mwanamke yeye amekuja tu purposely kuja kukula pesa. Alimfanya hivi yeye akule pesa. Hata kuna kitu ambao nimeona hapa, huyu mwanamke hawatakuja kuishi na huyu jamaa pia. Yule mwanamke pesa ikienda na yeye anaenda.
Sounds good.
Umesikia Naomi? Huyu mwanamke ambaye saa hii ati ameolewa hakuji kukaa kwa hii boma.
yeah.
Huyu mwanamke amekuja kwa sababu ya pesa. Pesa ikiisha na yeye atakuwa anaenda hivyo.
Acha ikue hivyo ndio ajue.
Huyu mwanamke amekuja tu kukula pesa. Na hii mtakuja kushangaa sana. Hii pesa saa ile pesa inatoka na huyu mwanamke anatoka. Lakini pia aliyefanya hivi, ningependa pia naye akae hivi, asikie vile unasikia, ndiye ajue maumivu, na pia iwe fundisho kwa watu wengine wanaotumia mali ya wenyewe kujipatia ile majifuno.
Yes.